Ukisema nimemwandalia unatengeneza attention, inaonekana zawadi kubwa, zawadi ndogo tu. Mamangu mimi najua anapenda accessories, na mimi nimemletea accessories mbalimbali. Haya mambo ya nyumba hapa, hii nyumba yake. Mali zangu ni mali za mama yangu, nisikudanganye, nisiende kushoto la kulia, sisikie si una, hapana. Changu ni cha kwake. Kwa najua mama yangu nampendaga, anapenda mambo ya accessories. Nimemletea accessories tu mama yangu leo, sina kikubwa wala nini. Nimeletea seti ya dhahabu. Ehe, seti hapa dhahabu ya kwake mama. Aha, hii seti ni ya dhahabu. Sitopenda kutaja fedha, lakini ni ya kidogo, gharama yake sio mbaya. Lakini pia mamangu nimemletea, mamangu anapenda sana bangili, nimeletea seti ya dhahabu za bangili hizi hapa. Na mamangu anapenda hizi pia, nilimnunulia Dubai, na hizi zingine. Alikuwa na bangili ndo katabasamu, ile sitajua hajaipenda, yani hizi ndo anapenda yeye. Sasa za dhahabu zimechangamka kidogo, ni sio muongo, zile na hizi ukichanganya yenyewe, najua wanawake wengi tuliokuwepo humu ndani ni watu wa kuvaa vitu vya mambo. Gharama imeenda. Lakini pia mamangu nimemletea saa ya Rolex. Hii saa nitahitaja kidogo. Saa dola 64,000 hii. 64 kama milioni 166 hii saa. Hii nitaitaja.
Mama, saa milioni 100, mkono kwenye bodaboda hautakiwi. Umeona hiyo mama, hiyo ni Rolex, na kawaida hizo saa huwa zinapanda gharama, hazishuki, ndo kawaida saa zishi zilivyo. Saa ya Rolex ya milioni 150, 166 eh? Kwa leti ya leo Diamond ni 167. Kwa leti ya leo milioni 167, saa ya mkononi anapewa Mama Dangote na Diamond Platnumz. Kwa hiyo wewe ambaye unaweza kumchangia hata mama yako nyumba ya vyumba vitatu ambayo ni milioni 80. Kwa hiyo hizi ni nyumba mbili za vyumba vitatu vitatu. Ina ubaya gani?
Hapana bana. Bado. So hiyo hii saa ni white rose na almasi. Ndio hivyo. Sina kikubwa mamangu, you know I love you so much. Ehe, lakini najua unapenda hivi vitu, unapenda bangili. Wewe bangili kishazivaa hapa hapa. Mimi najua anachokipenda. Bangili hizi. Mimi katika story ya maisha yangu, katika kuhangaika, NILIIBA pete ya mama yangu nikaenda kurekodi nyimbo yangu ya kwanza, niliiuza. So sasa hivi nikiona dhahabu naona ninunulie mama yangu, kumuomba msamaha, lakini pia kumwambia kama ile pete yake sikupoteza.